Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninapenda kukukaribisha katika kipindi hiki maalum cha neno la matumaini. Na katika kipindi hiki ninayeendesha ninaitwa Mchungaji Zeti Batista Ndola. Nikukaribishe uweze kushiriki pamoja nami katika neno hili la matumaini ambalo linajengwa katika kichwa kinachosema omba kwa bidii, omba kwa bidii. Na somo hili linajengwa katika somo katika Biblia, kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka, sura ile ya 11 aya ya 5 hadi aya ya 8. Karibu ufuatane nami tunaposoma mafungu haya. Neno la Bwana linasema, akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safari, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini vile asivyoacha kumwambia, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Mpendwa mtazamaji, tunaingia kujifunza maneno ambayo yalisemwa na Yesu mwenyewe akionyesha mfano wa mtu ambaye alikwenda, akionyesha mfano wa mtu ambaye alikwenda kwa nyumba ya rafiki yake ambaye pia ni jirani yake, akimwambia ya kwamba aweze kumkopesha, na hata sio kumsaidia, lakini aweze kumkopesha. Na kisa hiki kinaelezwa katika mazingira ya zamani, mazingira ambayo hayakuwa na simu kama ilivyo leo, mazingira ambayo hayakuwa na WhatsApp wala hayakuwa na Instagram kama ilivyo leo. Na kwa hivyo mgeni akiwa anakuja, kulikuwa hakuna taarifa. Yaani anasafiri akiwa anajua ya kwamba anasafiri anakwenda Kigoma kwa rafiki yake. Huenda anatoka Dar es Salaam anakwenda Morogoro, huenda anatoka Morogoro anakwenda Mbeya, lakini hakuna taarifa, maana hapakuwa na njia rahisi za mawasiliano. Na kwa hivyo mgeni huyu anasafiri, anafika usiku wa manane na ana njaa, na katika mazingira ambayo anatolea kisa hiki ni kwamba katika hali ya kawaida huyu rafiki anayepokea mgeni alikuwa hana kitu chochote cha kuweza kumpatia huyu mgeni wake. Lakini mazingira ambayo alikuwa anayazungumza Yesu ni mazingira ambayo yalikuwa ni mazingira ya Wayahudi. Wayahudi walikuwa na namna zao za kujenga nyumba. Sasa anakwenda usiku wa manane, wakati huyu mwenyeji mwenye mikate amelala na familia yake yote wamelala. Napenda uelewe jambo moja. Katika mazingira ya Wayahudi ambayo kisa hiki kinatokea, Nyumba zilikuwa zinajengwa kwa namna tofauti na leo. Nyumba ilikuwa inajengwa ikiwa ni kama holi hivi, na kwa hivyo watu wote waliweza kulala katika holi hilo, tofauti na nyumba ambazo zinajengwa leo zinakuwa zimekatwa vyumba, nyumba za kisasa namna hii. Na katika mazingira hayo, huyu mwenye mikate anakwenda anagonga, na halafu huyu mwenye mgeni ambaye amefikiwa na mgeni anakwenda anagonga nyumba, anagonga. Alafu huyu mwenye mikate anasema, rafiki yangu usinisumbue, usinisumbue, maana mimi nimelala kitandani na watoto wangu. Sikiliza mpendwa mtazamaji, ilikuwa ni kitu kigumu sana kuweza kuamka na kufungua mlango, maana kama angalifungua mlango, milango ya wakati huo walifunga sana ili kusudi pasiwe na mnyama yoyote ambaye angekuja na kuwavamia. Lakini mlango ule ukifunguliwa, maana yake familia yote wangeweza kujua ya kwamba mlango umefunguliwa, kwa sababu ulikuwa unapiga kelele sana. Na kwa sababu hiyo huyu anajaribu kumzuia ya kwamba rafiki yangu, ni kweli nakupenda, ni kweli mikate ipo, lakini nawezaje kuamka? Nawezaje kusumbua familia yote? Lakini wakati anasema maneno hayo, huyu ambaye ana mgeni, kwa sababu anamjali mgeni wake, kwa sababu anamhurumia mgeni wake, kwa sababu anampenda mgeni wake, anagonga tena. Mpendwa mtazamaji, jambo moja ambalo lilifahamika ni kwamba katika namna na mazingira walioishi, watu walijua ni wapi palikuwa na mikate. Mikate ilikuwa wapi? Mikate ilikuwa wapi? Kwa hivyo huyu naye alikuwa anagonga akijua ya kwamba hii nyumba ilikuwa na mikate. Nyumba zenye mikate zilikuwa zinajulikana. Na kwa hivyo katika namna hiyo anagonga, anamwambia rafiki yangu amefika kwangu, atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na huyu naye anasema usinitabishe. Sasa sikiliza mpendwa mtazamaji, jambo hili unapaswa kulifahamu vizuri. Kisa hiki kilikuwa ni kisa cha pekee ambacho Yesu alitoa katikati ya fundisho lake la namna ya kuomba. Hapa kuna watu watatu. Kwanza, kuna mgeni aliyefika nyumbani kwa huyu mtu ambaye hana mikate. Lakini huyu mgeni ambaye hana mikate, huyu ni mtu wa pili katika kisa hiki. Na halafu kuna yule mwenye mikate. Watu watatu ambao wanaelezewa. Na huyu mwenyeji ambaye hana mikate, yeye alikuwa ni mtu wa katikati, middleman. Katika kisa hiki yeye anasimama kama mpatanishi. Mikate hii anayoomba sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya mgeni ambaye anamhurumia.
Lakini yupo mtu ambaye ana mikate naye hataki kuamka. Kwa hiyo huyu rafiki wa katikati, yeye alikuwa anabeba tabia ya mpatanishi. Kiukweli huyu mwenyeji alikuwa anabeba tabia ya Yesu. Sikiliza, huyu rafiki ambaye ni mpatanishi anatakiwa awe ni mtu mwenye huruma. Na kwa namna hiyo hiyo, maana yake ni kwamba Mungu anataka wewe unapoomba uwe na tabia ya kuwaombea wengine. Waombee. Unapoomba mibaraka yako, omba kwa ajili ya wengine, na Mungu anasikia maombi unayowaombea wengine. Ikiwa ni mgonjwa, mwombee. Ikiwa kuna mtu fulani ana changamoto, jenga tabia ya kuwaombea wengine. Sikiliza, katika kitabu cha Maombolezo kinatupatia tabia ya mpatanishi. Tabia ya mpatanishi. Na katika kitabu hiki Maombolezo sura ya 3 aya ya 22 anasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Mpendwa mtazamaji, nataka nikwambie uwepo wako na maisha yako ni huruma tu za Bwana. Na ni huruma, yumkini kuna mtu anayekuombea, na yupo ambaye anatuombea, naye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye aliye kuhani wetu mkuu anatuombea kwa Baba. Anakuombea mpendwa mtazamaji. Inawezekana hata una shida, inawezekana hata una changamoto, inawezekana wewe salimisha maisha yako kwake. Yeye ndiye mwombezi wetu. Na huyu ni mpatanishi, na anatutia moyo ya kwamba kisa hiki kinatutia moyo ya kwamba tunapoona watu ni wahitaji, ni muhimu tuweze kuwasaidia. Tuwasaidie kwa njia ya maombi, tuwaombee kwa Mungu, maana kwa kufanya namna hiyo tunatengeneza tabia ya Kristo ndani yetu, ambaye yeye ndiye mwombezi wetu mkuu. Naye katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 na ile aya ya 9 anasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi. Heri watu ambao wanapoona wengine wanataabika, wanawahurumia na kuwaombea, wanawahurumia na kuwatia moyo, wanawahurumia na kuwasaidia katika mambo mbalimbali ya maisha yao. Nataka nikwambie, huyu rafiki wa katikati, yeye anaendelea, ana tabia yake ni lazima awe mvumilivu. Ni lazima awe mvumilivu, mwenye uwezo wa kuomba kwa bidii. Lakini jambo kubwa ambalo napenda nikwambie, huyu rafiki mwenye mikate aliendelea kudumu, aliendelea kukataa, aliendelea kukataa. Na baadaye kwa sababu ya huyu Aliyekuwa anaomba kwa bidii, akaamua kutoa mikate yake. Katika kitabu kile cha Luka, kwenye kile kitabu chetu tunachokisoma kwenye fungu letu kiongozi, Luka sura ile hiyo ya 11 aya ya 13, ndipo mahali ninataka uweze kujifunza kitu fulani. Yesu anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kumbuka ya kwamba huyu rafiki ambaye ana mikate alipoombwa sana alitoa mikate. Sasa Yesu anauliza, ikiwa huyo mwanadamu aliweza kuamka, alifungua mlango pamoja na kwamba ulikuwa ni mgumu, na akaamka na akachukua mikate na akampa. Sasa anauliza, je, ikiwa ninyi wanadamu wenye dhambi, wanadamu wenye makosa, wanadamu ambao wakati fulani huwa hamuelewi vizuri, mnaweza kutoa na kuwapa vipawa vyema watoto wenu, je, Baba yenu wa mbinguni hataweza kuwapa Roho Mtakatifu? Maana yake ni kwamba Mungu, ombi lolote utakaloliweka mbele zake, ombi lolote unaloomba, hitaji lolote unalohitaji na kuliweka mbele zake Mungu, litajibiwa. Na zaidi sana, Mungu anashughulika sana kuhakikisha ya kwamba na kuona ya kwamba watoto wake wanapokea Roho Mtakatifu, kwa sababu wakimpokea Roho Mtakatifu, yani wakimpokea Mungu Roho Mtakatifu, hawatahitaji kitu chochote. Maana hakuna zawadi kubwa ambayo mwanadamu anaweza akaipokea zaidi ya kuwepo uwepo wa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu ndani yako. Hakuna zawadi kubwa iliyo ya thamani zaidi ya hiyo. Jambo moja tu ni kwamba natamani upate kulielewa ni kwamba huyu ambaye alikuwa ana mikate, fungu linatuambia aliamka akatoa mikate. Katika aya ya 8, Luka 11 aya ya 8, hapa anasema, ninawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Sikiliza, huyu aliyekuwa anaomba mikate aliendelea kuomba kwa bidii, aliendelea kuomba, aliendelea kugonga na kugonga na kugonga. Huyu aliyekuwa na mikate akasema, hapa leo siwezi kulala, na dawa ya kuweza kulala hapa ni kuondokana na huyu mtu. Ngoja niamke nimpe mikate. Maana yake ni nini? Anachotaka kusema hapa ni nini? Anataka kusema ya kwamba kama unaomba, omba kwa bidii. Omba asubuhi, Omba mchana, omba usiku, omba ukiwa peke yako, peke yako. Na maombi unayoyaomba ukiwa peke yako yatakubadilisha, yatafanya upokee tabia ya Kristo. Hebu pokea tabia ya kuomba ukiwa peke yako, lakini omba ukiwa na familia yako. Omba pamoja na familia yako, maombi ya dhati. Lakini zaidi ya kuomba ukiwa na familia yako, omba na kanisa lako. Maana Biblia inasema walipo wawili watatu wakiomba kwa jina langu, hapo nipo katikati yao. Na kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 na aya ya 25. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 na aya ya 25, neno la Bwana linasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa imekaribia. Mungu anatutia moyo tuwe na tabia ya kujihusisha katika ibada za pamoja ndani ya kanisa. Kwa hiyo omba mpendwa, pokea tabia ya kuomba. Usinyamaze tu, maana huyu rafiki ambaye hakuwa na mikate, kama angelinyamaza asijishughulishe kwenda kuomba, mgeni wake angelala njaa, asingepata kitu. Lakini usipuuze, omba, ombea maisha yako, ombea mipango yako, ombea ushindi dhidi ya dhambi. Omba, uwe na tabia ya maombi. Sikiliza mpendwa msikilizaji, na unapoomba, omba kwa uvumilivu, usiache kuomba. Mungu atatenda, Mungu anasikia, Mungu atajibu. Kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura ile ya 6 aya ya 9. Wagalatia sura ya 6 aya ya 9, neno la Bwana linasema, tena msichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna. Yule mtu aliweza kuamka, aliweza kuamka. Katika tabia yako ya maombi, hakikisha unaomba, na unapoomba unaomba, lakini uwe na moyo wa kutenda mema. Uwe na moyo chanya dhidi ya watu, kwa kadri unavyowapenda watu, kwa kadri unavyowahurumia watu, kwa kadri unavyowahurumia watu, Mungu wa mbinguni anavyojibu maombi yako atakusaidia, maana wewe pia unapenda watu. Lakini ukiwa na tabia ya uchoyo, husikilizi watu, na Mungu je, atakupatiaje vitu ambavyo hata kama unaomba, unaomba sana, lakini ili iwe nini? Omba, ukipokea bariki watu. Omba, ukipokea bariki kanisa. Omba, ukipokea bariki kazi ya Mungu. Na huo ndio mpango maalum wa Bwana. Omba, lakini kwa kupitia mibaraka unayoipata Itumie kupatanisha watu na Mungu kwa njia ya Injili iokoayo, kwa njia ya neema ya upatanisho wa Yesu Kristo. Omba, omba kwa bidii, nawe utafanikiwa. Tuweze kuomba unapopokea roho ya kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu wa mbinguni, mbariki yule mama, mbariki yule dada, mpe Roho Mtakatifu aweze kuwa na nguvu za ushindi dhidi ya kila aina ya dhambi na mashindano anayopitia. Lakini ninakuomba ukajibu maombi yake ambayo amekuwa akiyaomba kwa siku nyingi, na naye akafanikiwe kwa kadiri ya wingi wa neema yako. Ninaomba katika jina lake Yesu Kristo, amina.